Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali. Wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawju fakana minal mughraqin. Wa qila ya ardu ibla'i ma'ak wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Wa qila bu'dan lilqawmi adh-dhalimin. Wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu 'amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi 'ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi 'ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna 'adhabun alim. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal 'aqibata lilmuttaqin. Bado tupo kwenye kisa cha Nabii Nuh alayhi salam na zoezi lake la kulingania watu wake kwa muda mrefu, na wengi hawakumwamini, alikubalika na watu wachache tu. Tunaondokea leo hapo kwenye aya ya 42. Aya 41 inasema waqala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha. Nuhu aliwaambia watu wake, haya jamani, pandeni kwenye hii safina. Chombo hiki kwenda kwake ni bismillahi na kusimama kwake ni bismillahi. Starter bismillahi na switch off bismillahi. Inna rabbi la ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Wa hiya tajri bihim fi maujin kaljibali, waliingia watu waumini pamoja na walivyoambiwa wavipakie humo, chombo kikawa kimezidiwa na maji, kikaondoka chenyewe kwenye ardhi, kikawa kinatembea nao, wanakata mawimbi kama milima. Ai, maana yake wasafinatu tasiru bihim wastal amwaji, safina ikawa inawapitisha katikati ya mawimbi. Bahari ilikuwa kubwa siku hiyo, maana yake imeifunika dunia nzima. Allati hiya kaljabali fil izami, mawimbi waliokuwa wanapitia kwa ukubwa wake ni kama milima.
Fil izami wal irtifai, jinsi yalivyo makubwa na yamepanda juu. Tasiru biidhnillahi wa inayatihi wa lutfihi, chombo chao kilikuwa kinatembea kwa msaada wa Allah chini ya uangalizi wake na upole wake kwa waumini, hawakupata madhara. Qala Sawi, amesema Sawi, ruya imesimliwa, anna Allaha arsala al-matara 40 yawman wa laylatan, Allah aliteremsha mvua kwa muda wa siku 40 mfululizo usiku na mchana, haisiti mvua hiyo wala haipungui. Wa kharaja almau min al-ardi, pamoja na yanayotoka kutoka juu, lakini pia kutoka chini ardhi ilikuwa inatoa maji yanabia, kila mahala juu ya ardhi pana chemchemu inamwaga maji. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, fafatahna abwaba samai bima'in munhamirin, milango ya juu tuliifungua ikawa inamwaga maji bila ya kipimo, maji mfululizo. Wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi tukaifungulia chemchemu ikawa nayo inatema maji tu. Faltaqa almau, yakakutana maji yanayozuka kutoka chini na yanayomwagika kutoka juu. Ala amrin qad qudira, kwenye jambo ambalo Allah alishaliplan kwa muda mrefu, alishalikadiria. Hawa watu wana siku yao, dawa yao iko jikoni, ikiwiva tutawapakulia. Kwa hiyo iliamrishwa ardhi ikawa inatema maji, na juu kukatolewa agizo mwaga maji, yakakutana hapo kati maji yanayozuka ardhini na yanayomwagika juu kama mvua. Ardhi ikawa inajaa maji, inajaa maji. Wartafaa almau ala a'la jabalin, maji yalipanda mpaka yakafunika mlima mkubwa zaidi kuliko yote juu ya ardhi. Milima mikubwa yote ikafunikwa na maji. Ujue hayo maji hayakuwa kidogo. 40 dhiraan, huo mlima wa juu kuliko yote duniani ulifunikwa na maji, na maji yakapanda dhiraa 40 juu ya huo mlima. Kwa hiyo hata kungekuwa na mti juu ya mlima ungefunikwa na maji. Hata aghraqa kulla shay'in, mpaka kila kilichokuwepo juu ya ardhi kikawa kimefunikwa na maji, kimezama. Wanada Nuhun ibnahu, kwenye mazingira ya chombo chao kuanza kuacha bezi ya ardhi, kinaelea kwenye maji mpaka kikawa sasa kinatembea. Nuhu alimuona mwanawe mmoja katika watoto wake bado anacheza cheza tu. Watu wake wote keshawaambia ingieni humu kwenye jahazi. Akamuona mwanawe bado yeye kapuuza, hajaingia kwenye maji. Wakana fi maazilin, huyu mwanawe alikuwa yuko kwenye eneo la muinuko, mwenyewe alichukulia maskhara, akaona huku maji hayafiki. Kakaa kwenye eneo la muinuko, anaona mvua inamwagika, ardhi inatoa maji, lakini akaona mvua huwa dasturi yake sana, masaa matatu manne itapita tu. Nada Nuhun waladahu Kanaan, Nuhu alimuita mwanawe Kanaan. Qubaila sairi safina, pale mwanzo safina ndo inaondoka. Kamuona mwanawe bado anazubaa zubaa, akamuita. Wakana fi nahiyatin minha, alikuwa yuko kwenye upande mmoja kutoka lilipo hilo safina. Lam yarkab ma'al mu'minin, hajapanda bado kwenye safina pamoja na waumini, mtoto wake mwenyewe wa kuzaa. Nabii Nuhu akamwita, ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, irkab maana, panda na sisi, njoo uingie na sisi humu kwenye safina. Irkab maana wala tahliku nafsaka bilgharaqi, panda pamoja na sisi usijiteketeze mwenyewe kwa kuzama maji.
Hali unaiona hiyo sio shwari. Wala takum ma'al kafirin, na usiwe pamoja na makafiri waliomkufuru Mungu, maana makafiri ndo watakaobakia huko nje. Shughuli unayoiona ipo kwa ajili ya makafiri, wewe haikuhusu, toka njoo humu. Yani taghriqu kama yaghriqun, ukibaki nje huna salama, utazama kama wao watakavyozama. Kwa hiyo njoo uingie humu. Mtoto wanasema Waswahili, la kuvunda halina ubani. Pamoja na kwamba anaitwa na baba yake mzazi na hali keshaiona imebadilika. Qala, akasema mtoto kumjibu baba yake, saawi ila jabalin yasimuni min alma. Kama vijana wa siku hizi angeambia father, usimaindi kuhusu mimi, we nenda tu. Saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya mlima kule juu kabisa. Yasimuni min alma, mlima utanikinga mimi na maji. Anamaanisha kule juu maji hayatofika. Saasaidu ila rasi jabalin, mimi nitapanda mpaka kwenye kilele cha mlima topu kabisa kule. Atahassanu bihi min algharaqi, nitajikinga na kuzama kwa kukwea ule mlima juu kabisa kule. Dhanna minhu anna almaa la yasilu ila rasi aljabali au ruusi aljibali, mwenyewe alidhani maji hayatofika kwenye milima, yataishia tu huko huko chini, alafu mvua itapita, mambo yatakuwa yameisha. Qala, baba yake bado kamshika akamwambia, la asima alyawma min amri llahi, leo hakuna kitakachosalimika hapa kwa amri ya Allah, hakuna kinga wala kiziwizi kitakachomzuia mtu yoyote. La asima alyawma min amri llahi illa man rahim, leo hapana kinga kutokana na amri ya Allah ila kwa yule ambaye Allah kamrehemu, na aliyerehemewa na Allah anatakiwa awemo humu. Njoo. Qala lahu abuhu Nuhu, baba yake huyo kijana Nabii Nuhu alimwambia mwanawe kwa kumbembeleza kabisa, la masumun alyawm min adhabillahi, leo hichi unachokiona hakuna atakayesalimika hata mmoja kutokana na adhabu ya Allah, wala naji, wala hakuna atakayeokoka hata mmoja min iqabihi, kutokana na adhabu ya Allah anayoishusha hapa kuanzia sasa hivi, illa man rahimahu Allahu taala, isipokuwa salama itapatikana kwa yule aliyerehemewa na Allah mtukufu. Wanajadiliana baba na mtoto wake, baba anamnasihi mtoto njoo uingie, na mtoto bado anatengeneza hoja, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wahala bainahuma almauju, likapita wimbi baina yao, baina ya safina alimo Nuhu na baina ya aliko mtoto, likapita wimbi kubwa kabisa likamchukua mtoto wa Nuhu. Fakana min almughraqin, akawa ni katika waliozama maji. Mtoto wa mtume akawa ni katika waliozama maji. Hala baina Nuhin wa waladihi maujun, lilipita baina ya Nuhu na mwanawe wimbi, maujul bahri, wimbi la bahari. Maana ardhi yote wakati huo ndo ilikuwa bahari. Sasa fagharaka, akazama maji yule mtoto Nuhu, akawa hamuoni tena, hajui alikoelekea. Wakila, safari ikaendelea, maana maneno mengine Allah hakuyaandika, lakini hatimaye baada ya muda, wakila, pakasemwa, yani Allah mwenyewe alitoa agizo, ya ardhu, ewe ardhi ya ardhu, ewe ardhi, iblai maak, nyonya maji yako. Si shatapika maji siku nyingi, imetoa akiba yote. Ardhi ikaambiwa iblai maaki, meza maji yako, yarejeshe humo ndani ya tumbo lako. Yani